Hii ni sehemu ya tatu ambayo ndo ya mwisho ya Ulaga. Kama hujaona sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, kliki kipopo hapo juu ukatazame full recap. Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Leo mapema Ijengala akafika kwenye jumba la Ebobago akijiamini kweli kweli, huku mkononi kashika fuvu la kichwa cha Neema. Ebobago alivyokuja akashangaa sana kumuona Ijengala. Ijengala akamwambia plani zake zote kwa namna alivyomchafua kwa kutumia sura yake, na akatoa kile kinyago. Mzee wa ushauri pale akasema, ewe mfalume wangu, hivi ni kweli? Akagombezwa pale akasepa zake, maana huyu mwamba anajua kabisa huwa havitokagi mbali. Akaagizwa kijana wake akachukue lile fuvu. Aisee, alivyofika akapigwa shoti pale. Ijengala akatoa mafuta akamwagia lile fuvu, kisha akalitia kiberiti. Baada ya kufanya tukio lile, akapiga mkwala mzito sana, kisha akasepa. Ijengala kaja moja kwa moja mpaka home, wamekuja na Ima, akamkutanisha na kipenzi chake. Alivyomponya lile tatizo, hapa wanamuomba misamaha mingi sana na makumbato ni mengi sana eneo la tukio. Mama na mdogo wake walielezewa vizuri sana na yule mzee kutoka kwenye ufalme, hivyo wakajua kila kitu. Mdogo wake akapiga magoti akimuomba msamaha, maana alitoa shiti nyingi sana. Wakasameheana pale, makumbato ni mengi sana eneo la tukio. Baada ya hapo akaja kwa huyu mama kipofu. Aisee, maisha yake yalikuwaga ni magumu mno, yuko peke yake na katoto kadogo, alafu haoni. Basi Ijengala alijawa na moyo wa huruma sana, akamponya upofu wake na kumjuza kila kitu kilichokuwa kinaendelea, na akamwambia kuwa aende akawatangazie watu, awaambie wote, awapashe habari kuwa yule aliyoyatenda yale yote alikuwa si Ijengala halisi. Akafika mpaka sokoni kwa yule mama muuza nyanya. Kichaa kilimpanda mno, alikuwaga hauzi nyanya, alikuwa anauza mawe sokoni. Ijengala aliumia sana, akamkamata kichwani kisha akamtoa pepo. Nini kimetokea hapa? Mbona niko hivi? Akaanza kumwelezea yote yaliyotokea. Yule mama alimshukuru sana Ijengala. Hawa wapenda nao walisikia yote yaliyotokea, hivyo mwamba akaja kumuomba msamaha, maana naye alimtusi sana siku ile. Hapa Ijengala akambariki yule mke wa jamaa, akampa tena uwezo wa kuzaa na akarudisha ule ujauzito, na sio tena mtoto mmoja, akampiga mapacha. Walifurahi sana aisee. Mwamba Ebobago kuona plani zake zote za kumwangusha Ijengala zimefeli, akapiga simu kwa uongozi mkuu, watume wanajeshi waje wakamate wachawi wote walio kwenye tawala yake, maana wanasababisha maendeleo kudolola mzee. Kweli bwana, msako wa kuwasaka wachawi ukaanza. Ukikutwa unafanya shughuli yoyote ile inayohusika na masuala ya uchawi au uganga, unakamatwa mzee. Wakaanza na huyu anayetambika, eti kashika kuku na Fanta, wakamsweka kwenye gari. Sijui alikuwa anatambika nini huyu. Huyu naye kashika chupa eti ya pombe, huku anaendelea na utabiri wake. Walivyokuja hawana cha swali ya mtume, wakakamata wakasepa naye. Hapa moja kwa moja wamekuja mpaka kwa Ijengala, naye wakamkamata kiulaini kabisa. Huyu mwamba anadai yeye ni content creator, mtengeneza maudhui online. Wakawafikisha mpaka kwa mfalme Ebobago. Mwamba alivyotupa jicho pembeni pale, akamwona mbaya wake yupo ndani ya gari. Alifurahi sana ise. Ofisa, huyu ndo kiongozi wao, hakikisha unamfunga miaka 50 au hata 100, yani auzee huko huko gerezani. Afande akasema imeisha hiyo. Afande, mimi huwaga navaga hivi ili nipate followers tu huko mitandaoni. Mimi sina uganga wowote ule. Mwamba akaanza kujitetea pale kuwa huwa anavaga kaniki nyekundu na nyeusi na shanga kwa ajili ya kushuti tu video ili atupie Instagram pamoja na TikTok, ila kiujumla eti hana uganga wowote ule. Baada ya kuwahoji wote, wa mwisho kuhojiwa alikuwa ni mtaalamu Ijengala. Katika hali ya ajabu, Ijengala akaanza kuelezea kila kitu kinachomuhusu bwana Afande. Amekuwa akiachana na wanawake wengi kwa kushindwa kuwapatia watoto. Pia ana tatizo sugu sana kwenye uzazi wake na limekuwa likimtesa sana kwa takribani miaka 10 hivi. Mwamba akawa anajiuliza, wewe umejuaje? Umejuaje? Mapema mno kilingeni hapa kwa Ijengala yupo kwa ajili ya tiba, hataki utani. Sasa kipindi anaendelea kutibiwa pale, wale vijana wa Ebobago wakafika eneo la tukio, wamekuja na mafuta kwa ajili ya kuchoma hichi kilinge. Mwamba akawapanikia pale na akadai kuwa watakaporudia tena kuja kumdhuru Ijengala atadili nao papendikula. Hataki utani na tiba huyu.
Yule ni muuaji, kwa nini umemwachia hivi? Kwa nini? Mwamba akachukizwa sana na uamuzi wa ofisa kwa kumwachia Ijengala. Ofisa akaweka msimamo wake kuwa yule hana makosa na ni mtu mwema sana, na kama mtamgusa sitojali wewe ni mfalme au la, ni lazima uende jela. Mwamba akaamua awe upande wa Ijengala, maana huko ndiko anakopata tiba mzee. Mwamba akawaita wazee washauri wa mfalme ili wajue wafanye nini. Wakati akiendelea kuwafokea, ghafla binivu ile kofia yake ya kifalme ikatoweka kichwani. Wakati bado anaendelea kujiuliza, mkononi ile fimbo ya kiutawala nayo ikatoweka mzee. Mwamba akabaki mweupe tu. Akaanza kuwauliza pale, wamepeleka wapi kofia yake na fimbo yake? Wakati anaendelea kuwatishia kuwa atawatoa vichwa vyao, ghafla yule mtabiri wake Olaka akatimba eneo la tukio. Leo huyu mwamba ana taarifa mbaya kidogo kuwa ile fimbo na ile kofia vimeenda kwa mganga Ijengala, hivyo sasa hivi anatafutwa mfalme mwingine tena, yeye kuwa hafai. Mwamba alichukizwa sana kwa taarifa hiyo mbaya, akamwita Ibobo amkamate mtabiri kisha amuinamishe kichwa chini. Kwa nini analeta taarifa mbaya? Olaka akasema hata kama ukiniua mimi, utabiri utabaki pale pale. Mwamba hakutaka ushauri mwingi, akashusha beto zake mbili kwenye kichwa cha mtabiri Olaka. Olaka akapoteza maisha. Leo mapema Mwamba kaja kuchukua kofia na fimbo yake, akamtuma Ibobo akachukue ile kofia. Jamaa alivyofika pale, alivyotaka tu kugusa, akala shoti mbaya sana. Hata alivyorudia tena kikamlamba mzee. Akamwita kijana wake mwingine ili akabebe na yeye. Kugusa hivi akala shoti mzee mpaka kwenye masufuria ya maji. Mwamba akaamua apite mwenyewe ili akachukue. Pia na yeye akapigwa shoti kali sana. Akamaindi sana pale. Akabeba beto zake pale ili amkate Ijengala. Kurusha panga hivi, mkono umeganda mzee. Alihangaika pale, panga zote chini mzee. Akaona sio kweli, akabeba msema kweli pale. Akaikoki mashine pale kwa ajili ya kumpiga Ijengala. Ijengala kama kawekewa uzio hivi, risasi hazikumfikia. Mwamba akaona hii kesi imeshakuwa ngumu sana, akasema I will be back. Akamwahidi kuwa atarudi tena. Wakawasha gari kisha wakasepa. Akaenda kule makaburini kuchimba fuvu lingine ili alitumie. Baada ya kupata lile fuvu, Mwamba kushika tu akapigwa shoti iliyouchosha mwili wake, akaanza kujikaba pale mwenyewe. Wakaona eneo lishakuwa zito hili, wakaamua asepe zao. Kuanzia siku hiyo Mwamba hali yake ikawa mbaya sana. Hata alipofika nyumbani hakukuwa na njia yeyote ile ya kumponya huyu jamaa. Kila mtu alioletwa pale kwa ajili ya kumtibia alishindwa kuifanya tiba. Hapa mjengoni kwa Ijengala, zoezi la kumchagua mfalme nalo likaanza, ila kila aliyekuwa akishika ile kofia alikuwa akiambulia kupigwa shoti. Hata walipojaribu hawa wazee nao kiliwalamba tu. Ila alipokuja huyu wa mwisho wakaanza kumdharau. Hizo sio nyanya hizo, au maembe ya sokoni. Sio rahisi, sio rahisi. Hey, hata kidogo. Hayo sio maembe mzee mwenzangu. Hey, yani hapo huwezi ukachukua. Mzee akasogea pale kwa utaratibu mno. Kutesti hivi akainyanyua ile kofia, huku yule mzee mnafiki akashika kichwa, haamini kinachotokea. Basi akala shavu la kuwa mfalme. Mwamba Ebobago hali yake ilizidi kuwa mbaya sana, mbaya mno. Akamwomba bodigadi wake anayemwamini anayeitwa Ibobo achukue pisto kisha amwage ubongo. Mwamba kwa kuwa alikuwa anamkubali sana mfalme wake Ebobago, alikuwa anagoma mno, anagoma sana kuipokea oda ya mkuu wake. Ila kwa kuwa hiyo oda imetoka kwa mkuu wake, akaangalia pembeni kisha akafyatua trigger na kumpasua ubongo mfalme Ebobago. Kwa kuwa kazi imeshakwisha, nafsi ya Ulaga iliyorudi mara ya pili nayo pia inakwenda kupumzika kwa amani. Ijengala akalala chali pale. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Ulaga. Tupia maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Pia naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe na kutani on notification bell ili uwe wa kwanza pindi ambapo nikiachia video.